Mimi naitwa Sentiel Eric Kirumba, ni mbunge wa viti maalum ambaye nawakilisha kundi la kina mama. Kwa swala la leo Mheshimiwa Rais alilolifanya la kutenga fedha kwa ajili ya kundi maalum ni swala kubwa sana la kupongeza, kwa sababu utaona kwa namna ya pekee kundi hili lilikuwa limesahaulika, na watoto hawa jinsi ambavyo wamesahaulika, wamekuwa wakiachwa nyumbani wakipitia ukatili mkubwa sana wa kijinsia, wa kufanywa wakose masomo, wakose hata namna ya kutimiza ndoto zao. Lakini chini ya jemedari wetu Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya kwa vitendo kwamba hata hili kundi la walemavu ni kundi ambalo ni muhimu sana katika kupanga maendeleo ya nchi yetu. Ndio maana umeona ametenga fedha, ameweza kujenga bweni la watoto wa kike wenye mahitaji maalum ambao watakaa pale. Wazazi wanachotakiwa kufanya kwa sasa hivi, ukiwa na mtoto mwenye ulemavu, tunamuomba utuletee pale, sisi tutamtunza na kumlea, ambaye atapata elimu yake vizuri tu na ataweza kutimiza ndoto zake. 30% ya watu ambao wameajiriwa katika sekta mbalimbali katika nchi yetu wamekuwa na matatizo ya ulemavu, lakini serikali pia inawaajiri kwa kuangalia kundi hili kwa namna ya pekee. Kwa hiyo pia nipende kusisitiza, Mheshimiwa mwandishi wa habari, kwamba hili kundi ni muhimu sana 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 kupata elimu ili hawa watoto wakaweze kutimiza ndoto zao. Kuna walemavu wengi sana wakipatiwa hizi fursa za elimu wanafika mbali, na ni kweli wamefika mbali na wanafanya mambo makubwa. Utaona kwa mfano tuna mbunge ambaye ni Keisha, wazazi wake wakumfungia ndani wakamtoa akajitokeza, leo hii ni mbunge. Kwa hiyo unaona kwa namna moja yule mtoto naye angefungiwa angekosa fursa hii. Kwa hiyo tunazidi kuwasisitiza wazazi, kumfungia mtoto ndani mwenye ulemavu ni kumkatili. Kwa hiyo tunaomba wawatokeze watoto, shule ile inahitaji na huduma zile zote zitafanyika pale ni bure.
Swala hili la leo na hasa watoto wenye mahitaji maalum.
Ni swala muhimu sana. Katika kata ile tuna watoto wenye mahitaji maalum karibia 124, na ule mahitaji maalum yana tofauti na tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeweza kuidentify na lile bweni lina uwezo wa kuchukua watoto 80. Kwa hiyo katika watoto wale 124 ambao tumeidentify, si kwamba wote wako tofauti tofauti, lakini wapo ambao wanaweza wakaendelea kama nyumbani kwao, lakini wapo tunaona kwamba wakae ndani pale. Ni muhimu sana, tunafahamu kwamba watoto wenye mahitaji maalum wanahitaji maeneo mazuri ya kuweza kukaa. Sisi kama halmashauri katika eneo hilo, kwanza tumejipanga kutafuta matron zaidi ya mmoja, lakini kwa kushirikiana na wizara kuweka mazingira yaliyo bora zaidi, na target yetu ni kuhakikisha kwamba mpaka ifikapo tarehe 1 tuseme Januari, msimu mpya wa masomo, watoto wale wanakuwa wameshafika pale. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, tutajenga mazingira mazuri kwa watoto kupata sehemu nzuri ya kujifunza na kujifunzia ili kuweza kuongeza taaluma kwa watoto hao wenye mahitaji maalum.